Mwezi mmoja baada ya kuzinduliwa kwa bima ya afya ya SHA, Wakenya wanaougua magonjwa tofauti wanaendelea kulalama kuwa wanakumbana na changamoto si haba. Kina mama wajawazito wanaotafuta huduma za kujifungua wakionekana kuathirika zaidi, kwani baadhi hata wameishia kuzuiliwa kwenye hospitali tofauti kutokana na maelezo yao kutonakiliwa vyema kwenye mfumo wa SHA. Kina mama wachanga hasa ndio ambao wanaoathirika sana, kwani wengi hawana hata vitambulisho vya kitaifa. Wasimamizi wa hospitali hata hivyo wanalaumu mfumo huo kando na ukosefu wa uhamasisho wa kutosha kwa umma. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Uzinduzi wa mfumo mpya wa bima ya afya wa SHIF ulidhaniwa ungeleta mageuzi ya kina kwenye sekta ya afya, hususan kuwaondolea Wakenya vizingiti wanapotafuta huduma za afya. Mwezi mmoja tu baada ya kufanya hivyo, hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanaosaka huduma za afya katika hospitali za umma wanadai kukumbana na changamoto si haba. Ziara katika baadhi ya hospitali kama hii ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga jijini Kisumu, na Irene Mbaka amekuwa hapa kwa siku 4 sasa. Alikuja hapa kujifungua. Alifanya hivyo salama, ila mchakato wa kubainisha iwapo alijisajili kwenye mfumo mpya wa SHA ndio umemsababishia kusalia hapa.
Jifungua Jumapili asubuhi. Sasa wakaanza process ya SHA on Monday. Nikaambiwa na releasiwa on Monday, that Monday. Mpaka nikatajwa jina wale ambao wako katika orodha ya kutolewa. Lakini sikufaulu, bado ilikuwa system bado inaenda polepole.
Masaibu yake ni sawa na ya Mary Pendo aliye papa hapa hospitali ya Jaramogi. Yeye hana kitambulisho cha kitaifa na hivyo kukamuia vigumu zaidi, kwani hawezi kusajiliwa kwenye mfumo huo katu.
Nilikuja hapa usiku kujifungua, nilikuja 25th of this month. Na sikuwa natarajia nitapata venye imekuwa venye nimepata. Na hii ni ya SHA. Juu mi venye nilikuwa nakuja nilikuwa nafikiria Linda Mama ndo bado inafanya, kufika naambiwa ni apply SHA. Na mi sahii niko 18 years, sina ID na nasikia lazima ukuwe na ID ndio apply SHA.
Katika hospitali ya Nyeri, James Ngugi mwenye umri wa miaka 38 hana amani, kwani alifika hapa akiwa na matumaini kuwa mkewe angejifungua na kurejea nyumbani bila mushkil, ila amesalia hapa akiwa mwenye masononeko.
Nilileta bibi yako hapa Thursday na mpaka wa leo hajaisaidika. Pa tunaambiwa sijui si sijui SHA, na mbeleni tulikuwa tuna Linda Mama ndio ilikuwa inatusaidia sana, lakini saa hii hii kitu hatusaidii kabisa. Saa kama saa hii tunaambiwa tulipe 15,000 na saa hii unaona venye maisha inakaa.
Visa hivi vikiwakilisha tu mahangaiko ya maelfu ya Wakenya licha ya serikali kutoa hakikisho la kulainishwa kwa huduma kutokana na mabadiliko kwenye sekta ya afya. Serikali kwa upande wake inadai wanaokosoa mfumo huo mpya wanafanya hivyo kutokana na maslahi yao kutoshughulikiwa.
It is true we have to roll out faster. Lakini mkiona hii kelele, it is also because corruption is fighting back. Hawataki mubadilishe muende kwa mfumo ambao utasaidia kila watu, kila wote.
Alan Ochanda, KTN.